Sema kwamba heshima kwa anayestahili heshima. Yeye si mtu mrefu wa kimo wala mwenye kiburi kwa tabia yake. Ajipigii tarumbeta anapoenda siku hadi siku. Hana tamaa ya mali wala sifa, bali hakuna angeweza kupachukua mahali pake. Yeye yuko tu jinsi tunavyomtaka, mpendwa wetu Bernard. Hutufundisha kwa uaminifu, neno lisilogoshiwa, hana mapendeleo, hapendi sifa, ni kumfuata tu Bwana. Usemi wake ni mororo na mpole, hapazi sauti yake ila upaza zidi ya makosa. Ndipo hana lingine, hakupata kisomo kingi kutoka vyuoni na shuleni, bali anajua lililo muhimu na hakika si mpumbavu wa watu. Maana maarifa aliyopewa ni ya milele kutoka juu. Hana kanuni za imani ila Kristo wetu. Hana sheria ila upendo mkuu. Hakukuweko na matangazo makuu kwa kuzaliwa kwake duni kunyenyekevu, bali kwetu ndiye mtu aliye mkuu kuliko wote anayeishi juu ya nchi. Tunayahesabu kuwa ni zaidi ya majaliwa kumjua kama rafiki. Tunathamini yote anayotetea na tutayathamini hata mwisho. Anasema yeye si mhubiri, ni mnyenyekevu awezavyo kuwa, bali mweke mibarini na sio vigumu kuona. Alichaguliwa tangu zamani mchungaji. Wanadamu na waliite watakavyo. Mungu alitumikia upendeleo mkubwa sana alipotupa ndugu Bernard. Asante na Mungu awabariki.
Asante. Asante na Mungu awabariki. Tunashukuru kwa hiyo shairi. Mungu awabariki watungaji, abariki walimu wa shule ya Jumapili na watoto wao. Tunashukuru. Bwana ahimidiwe sana. Tulisema tutasikia kuhusu nini? Tuangalie katika kitabu cha Zekaria 3:3 mpaka 8. Ndugu, nisomee kwa haraka pale.
3:3-8. Basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa akisimama mbele ya malaika. Naye huyo akajibu akawaambia wale waliosimama mbele yake akisema, mvueni nguo hizi zenye uchafu. Kisha akamwambia yeye, tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi.
Amen.
Nikasema, na wampige kilemba kizuri kichwani pake. Basi wakampiga kilemba kizuri kichwani pake, wakamvika mavazi, naye malaika wa Bwana akasimama karibu.
Ndiyo.
Kisha malaika wa Bwana akamshuhudia Yoshua akisema, Bwana wa majeshi asema hivi, kama ukienda katika njia zangu na kama ukishika maagizo yangu, ndipo utakapoihukumu nyumba yangu, nawe utazilinda nyua zangu, nami nitakupa nafasi ya kunikaribia kati yao wasimamao karibu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sikiliza sasa, ee Yoshua kuhani mkuu, wewe na wenzako waketio mbele yako, maana hao ni watu walio ishara. Kwa maana tazama, ninamleta mtumishi wangu aitwaye Chipukizi. Amen.
Asante Yesu kwa ajili ya kusoma kwa hilo neno, ubarikiwe. Likumbuke na ulibariki mioyoni mwetu. Kwa jina la Yesu tunaomba. Amen. Asante, tunashukuru sana. Bwana awabariki. Je, nisimame hivi? Tunataka tuangalie kidogo kuhusu kwa nini Mungu alituokoa. Tunaimbaka sana tuokolewe kwa neema, tumeishi kwa neema, tumepona kwa neema, tuokoka kwa neema, ni sawa. Sasa kwa nini Mungu alituokoa kwa neema? Sababu gani Mungu alitamani kutuokoa sisi kwa neema? Mungu alikuwa na maono gani ya kutaka kutuokoeni sisi? Je, Mungu alitaka tuokoe tu alafu tuitwe ndugu, ndugu, dada na ishie pale? Amen. Utasema alituokoa tu na uzima wa milele.
Nabii anasema tulikuwa na uzima wa milele kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Sasa Mungu alituokoa kwa nini? Amen. Kulikuwa na sifa ndani ya Mungu ambazo hizo sifa zilibidi zichezwe kupitia watoto wake. Nabii ametuambia kwa nini Mungu alituma Roho Mtakatifu. Alituma Roho Mtakatifu kwa sababu gani ndugu? Kuendeleza kazi za Yesu Kristo kupitia kanisa. Huo ndio wokovu, ni Roho Mtakatifu. Sasa amekuja kufanya nini? Ako ndani ya dada fulani, anafanya nini mule ndani yako dada? Huyo Roho Mtakatifu amekuja ndani yako ndugu dada kuendeleza kazi za Bwana Yesu. Ndio sababu ya Roho Mtakatifu. Nataka ujiulize, je, nisimame hivi tu? Amen. Yoshua alikuwa kuhani mkuu na akajipata mwenye dhambi. Hawezi. Shetani akasimama pale. Tumefundisha hili somo kwa muda wa kutosha. Tulielewa kwa mapana na marefu. Lakini hata tuligeuza kwa upande huu mwingine. Shetani akajitokeza pale. Akaanza kumshtaki, umeona Yoshua ako na mavazi machafu. Na kweli alikuwa na mavazi machafu. Alistahili kuhukumiwa. Bwana akaja akasema, ukemewe na Bwana. Wewe ni nani ambaye unastaki Yusufu? Samani Yoshua. Huyu ni jinga ambalo limetolewa katika moto. Na akasema sasa, na mumvue mavazi yote. Avuliwe mavazi machafu na muvike mavazi mazuri. Amen. Na mumpige kilemba kizuri. Ni mavazi ya samani. Kwa makusudi gani? Aendeleze kazi ya ukuhani katika nyumba ya Mungu. Tunaoshwa kwa damu ya Yesu, tunatakaswa kwa damu ya Yesu. Si kwamba tukae tu kanisani, ni kwa sababu ya kuendeleza kazi za Yesu. Mumtoe mavazi machafu, mumweke mavazi mazuri. Na wewe na watumishi wako mkikaa waaminifu kwa neno, nitawaweka ndani ya nyumba ya Mungu. Mtaendelea kusema. Na mimi nitaleta mtumishi wangu anaitwa Chipukizi. Huyu ni Yesu mwenyewe. Nitamleta miongoni mwenu. Sababu ya Yoshua kuoshwa mavazi aliyokuwa nayo na kupewa mavazi mazuri ilikuwa akae kama kuhani anayestahili, ili aingie ndani ya nyumba ya Mungu aanze kumtumikia Mungu tena kama kuhani. Kwa maisha yetu, kwa uwezekano tungekuwa tumepigwa tayari. Shetani hakuna kila sababu ya kutushtaki mbele za Mungu kwa maisha tunayoyaishi. Lakini Mungu anamkemea. Kwa lengo gani? Atubadilishe mavazi tupate vazi la rohoni ambayo ni Roho Mtakatifu, ili atusaidie nini? Tuingie nyumba ya Mungu na tufanye kama makuhani. Umetufanya kuwa ni tume yake Mungu, kati majina yote lako ni kubwa. Mungu ametufanya kuwa mitume. Sisi ni makuhani wa kifalme. Tufanye kazi ya ukuhani. Branham anasema kuhani ana nini? Kazi yake nini? Ana rehema. Lakini watu wa hasira wa kwanza ni Wakristo. Watu wenye hawasahau makosa wa kwanza ni wana ujumbe. Jirani akikukosea miaka yote ni ile chumvi alinyimaka chumvi mwaka jana. Wakristo makuhani. Na tunadai tuko na Roho Mtakatifu. Amekuja kufanya nini ndani ya maisha yetu? Kupatanisha. Makuhani kazi yao ilikuwa kusimama katika Israeli kwa mwaka. Kuhani angeingia pale, angeombea dhambi zote za Israeli. Walikuwa na rehema makuhani. Amen.
Amen.
Nataka kila mmoja wetu apate sehemu yake. Luka 10:1 mpaka 9, nisomee pale tena. Kila mmoja, Mungu amekuchagua frere, Mungu amekuchagua kuje kurukaruka hapa. Mungu amekuchagua kwa sababu ya kusudi maalum.
Na lazima utimize hilo kusudi. Na kama utalitimiza hautajua kwa nini Mungu alikutuma duniani.
Kabisa kabisa.
Hapa ndugu, sitakuwa mwenye rehema kabisa tukisema hivi. Kama haujakuwa na kitu unaweza kuonyesha kwamba hichi ndio nimemtumikia Mungu, haujaokoka.
Amen.
Hakuna vile unaweza kuokoka bila kutumikia Mungu, haiwezekani. Haiwezekani.
Haiwezekani. Impossible.
Ni kuvunja Biblia yote.
Kabisa kabisa.
Isaya aliposamehewa dhambi, nyinyi wasomaji wa Biblia, mimi ni mwenye midomo michafu nini na nini, Aliona ono gani? Kaa la moto likapitishwa kwenye midomo yake. Kaa la moto tu kupitishwa hivi, akasikia sauti, tumutume nani? Akasema nini? Niko tayari.
Amen.
Hakuna vile Mungu anaweza kukusamea dhambi, akupee Roho Mtakatifu na ukae frere miaka yote, unakuwa frere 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 frere, haujasamehewa dhambi, haujapokea Roho Mtakatifu.
Ndiyo, ndiyo. Iko wazi.
Watoto wa Mungu wako wengi kule wanahangaika ndugu. Wanakosa nani atawaambia ujumbe. Na wewe kazi yako tu ni kufanya fanya mizaa shule na watu ambao ungewahubiria injili wakuje waamini.
Ndiyo, ndiyo.
Unadhani sisi ndio peke yake tutaenda mbinguni hapa? Watoto wa Mungu wangali ba mingi kule.
Tusaidie sana.
Fanya fanya mizaa tu na wafanyakazi wenzako, kama unafanya beskeli mizaa mizaa, wakati hao watu ungewaelekeza kuna Kristo. Uko na kazi ya kufanya. Ndio maana Mungu alikuokoa. Na Biblia inaita tuko ma co-workers. Yaani wafanyakazi pamoja na Mungu. Kwa hii safari ya ukombozi, Mungu alitukomboa mara moja, akatupea responsibility ya kukomboa pamoja na yeye.
Amen. Majukumu.
Ni majukumu.
Amen. Amen, amen. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Amen. Ndugu, soma hapa.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka wengine 70.
Ndio.
Akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Kwenye Yesu alitaka kwenda, akatuma watu 70. Wawili wawili. Wawili wawili. Kwenye Yesu angeenda yeye mwenyewe, alituma watu. Nyinyi wawili mwende kule. Siwezi kujigawa ni eneo kila. Obed na Bazili mwende kule. Fulana fulani mwende kule. Fulana fulani mwende kule. Walikuwa 70, akawatuma wawili wawili. Kwenye yeye Yesu mwenyewe angeenda, aliwatuma wale wanafunzi. Kwa nini Roho Mtakatifu aliletwa ndani yetu? Kwenye Yesu angefika, wewe upafike. Mtoto angekuwa hospitali mgonjwa, Yesu angeenda kumwombea, wewe uende badala ya Yesu. Na Biblia inatuambia Yesu hana mikono, Yesu hana miguu. Miguu yako ni kanisa lake, macho yake ni kanisa lake, hayo ndio masikio yake. Je, uko katika huu mwili wa kanisa? Ndio.
Akawaambia, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache.
Ndio. Pole sana.
Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake.
Mavuno ni mengi. Yesu Kristo ni Boazi. Ako na mavuno mengi. Ni Bwana wa mashamba. Lakini wanani waende watumike hiyo kazi? Watu wenye wangestahili kutumika hiyo kazi ndio wanajaa mizaa hata kushinda wapagani. Mtu mwenye angefanya hiyo kazi ndio wafrere si baaminifu kushinda hata wapagani. Kuna baadhi ya wandugu ambao ni wa kiulimwengu, anaweza kuwa akiogota pesa yako anaweza kukuletea. Lakini mtu aitwaye ndugu ana kazi ngumu kurudishia mtu pesa ambazo ameogota. Kuna watu wa ulimwengu ambao hawawezi kunywa pombe, lakini watu waitwao wa ndugu ndio kila siku sugu kwa pombe. Kuna mtu wa ulimwengu akikopa pesa yako anasikia ana deni, hana amani. Lakini watu waitwao wa ndugu akikopa anasahau kama alikopa. Tunamwaibisha Yesu. Tunachafua damu ya Yesu ya zamani. Ndiyo.
Enendeni, Angalieni na watuma kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu.
Hiyo tunapaswa kujua hiyo fe. Nafikiri mnajua mwana kondoo ni nini na mbwa mwitu mnamjua ni nini. Ni mbwa ya pori. Haichezaki na kondoo. Mbona majaribu iko mingi? Yesu alisema muangalie hivi na watuma, lakini nyinyi ni kondoo. Na huku kuna mbwa mwitu huku. Hiyo kitu ikae hapo ndani. Usijui kwamba hii dunia itakuwa ni narawa, mubarikiwe. No, hao ni mbwa mwitu. Kama mtu hana Roho Mtakatifu ni mbwa mwitu. Na kazi ya mbwa mwitu anasikiaga hamu ya damu ya kondoo. Hiyo ni tabia yake, anataka akule kondoo. Hiyo ikae pale ndani. Na watuma kama mbwa mwitu, kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Na Yesu anajua ni kondoo nyinyi, lakini muende nyinyi, mbwa mwitu ndio mnakaa nazo. Muende tu. Yaani itakuwa mule mule tu. Lakini kuna siri yenye hakutuambia kwamba ninaenda na nyinyi. Hiyo alificha. Kwa sababu haiwezekani mbwa mwitu na kondoo wakae pango moja, haiwezekani. Lazima mchungaji wa hizo kondoo awe pale.
Amen.
Haiwezekani.
Amen.
Kuna mchungaji mahali asiyeonekana. Anahakikisha kondoo zake haziguswi na mbwa mwitu. Lakini pia hilo, yeye huyu mchungaji hazuii mbwa mwitu wasibweke. Ila tu anaweza kuzuia mbwa mwitu wasikaribie kondoo zake. Ndiyo.
Msichukue mfuko wala mkoba wala viatu, wala msimwamkie mtu njiani. Na nyumba yoyote mtakayoingia, semeni kwanza amani iwe nyumbani humu.
Hiyo ndio injili frere. Angalia unavaa nini hivi? Unaanguka utaenda kuzimu. Nyumba ile utaingia semeni amani. Shalom. Hiyo ndio njia ya injili. Unganafika kuploti ya watu, unaanza kukemea watu, utafukuzwa. Popote mtakapofika semeni amani. Ehe.
Na akiwamo mwana wa amani, amani yenu itamkalia; la hayumo, amani yenu itarudi kwenu.
Amen. Basi kama hakuna mwana wa amani, ile amani yenu mliyosema haitamkalia, itawarudia tena. Ndiyo.
Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao,
Mkule vya ile nyumba, msiende na chakula yenu.
maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Tunapaswa tuelewe maandiko ndugu. Watu wakija injili kwako, hawapaswi bakuje na chakula. Bakule vya kwako.
Msihamehame kutoka nyumba hii kwenda nyumba hii.
Mkae mkule kwanza mwile nyumba kwanza.
Na mji wowote mtakaoingia, wakiwakaribisha, vileni vyakula viwekwavyo mbele yenu.
Mkule chakula hiyo mji kwanza.
Waponyeni wagonjwa waliomo.
Mkishakula chakula yao, muponye magonjwa wao sasa. Hiyo ni kazi ya Yesu Kristo anatuambia. Mtembee nyumba kwa nyumba. Mkifika mseme amani. Mkiwa watoto ya amani, ile amani inawakalia. Baada ya hivyo wawape chakula, msipeleke ya kwenu, msipeleke mkoba wala chochote. Wawape chakula mle ndani. Mkikula chakula ya ile nyumba kabisa, wawaletee mahitaji yao. Na wakishaleta mahitaji ya hiyo nyumba, muwapee mahitaji yao. Kama ni magonjwa, muponye. Hapana je Mungu ponya, muponye nyinyi. Mwache mnaponya. Oh, Mungu atusaidie. Tumelala usingizi muda mrefu. Huu mwaka tutaki usingizi. Mwende mponye watu. Amen. Mkikuta magonjwa muponye. Ni kwa sababu watu wa siku hizi pia hawana ufunuo. Kama ungekuwa na ufunuo wa ndugu ambao wanajiita wa ndugu tu wa mdomo, wengine wangekuwa wameshagundulika. Angekuwa anafika nyumbani kwa mtu sasa, mtumishi wa Mungu tunawaheshimu nyinyi watoto ya Mungu. Kaa pale.
Chakula leta tonsoni, chakula, chakula leta soda, kunywa. Unaweza kusema na hapa tuko na shida hapa. Usiku kila siku huku kuna mtu. Hii madirisha inafungwa, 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 tujui inafungwa na nani. Na wewe ni mtumishi wa Mungu. Tunataka utusaidie. Kama wanaona bandugu wengine vile tunaanza kusema mimi hata nipigie mchungaji, ataambia mchungaji. Weye. Amen. Je, nisimame hivi? Nisimame tu mchungaji wetu kule na msemaji wetu kule. Wewe usimame tu vile. Mwile position ya kusema fulani shida imekuja, ndugu usemashe. Weye usimame tu hivyo tu. Lazima usaidie. Na bila kujali shida yao ni gani.
Ndiyo.
Lazima upigane.
Amen.
Ikiwa ngumu sasa pale ndio utaenda raforo sasa. Hata wanafunzi kuna mahali walitumwa ilikuwa ngumu.
Ah.
Lakini waliacha wanafanya kazi, wanafanya wakaona hii ni ngumu hii. Sasa twende ramforo sasa.
Yes.
Kile wewe unakimbia tu bila kitu.
Sasa
Uko kurutu.
Na ushakula.
Na umekula vya watu. Inabidi utapike vya watu. Hakukwagi vitu vya bure kweli. Ndio.
Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umekaribia.
Ndio, umekuwa ngapi? Umefika ngapi ndugu?
9.
Ukifika mahali ambapo kuna wagonjwa, muwaponye na mumalizie kuambia kwamba ufalme wa Mungu unakaribia.
Umekaribia.
Yaani baada ya kuombea magonjwa ya kimwili, muwapee na neno sasa.
Amen.
Mwambie hivi, Yesu anataka kuja kuchukua watoto wake. Je, uko namna gani? Muhubirie Injili. Shida yetu mafrere wengine ndugu, hatujui hata andiko moja lenye unaweza kuanza kushawishi mtu kumhubiria. Hatujui. Wandugu na wadada wengine hatujui. Tukisema hivyo wengine hatujui. Unaweza kukutana na mtu mwenye hajaamini neno la Mungu, umwanzie neno. Unaona, ndio maana unaona watu hawajui frere, watu wanaanza ujumbe Branham. Branham ni nini? Watu hawajui. Unajua kuna ujumbe Malaki 4. Hiyo ndio injili. Unaleta jumbe, unaona hii nguzo ya moto hii, unajua maana yake? Eti unahubiria mtu. Utafanya ataenda mbali kuliko vile alivyokuwa. Hata kusema enda huko kanisani ya kuabudu wazungu. Mwende huko na mieto ya mashetani. Nani amefanya kufuru? Wewe mwenye hujui neno. Nabii anasema hivi, mtu anapokuwa mvuvi akitaka kuvua, hakwake anaonesha samaki ndoano. Anaonesha kachambo.
Amen.
Anaenda pole pole, anapea. Kama ingeona ni ndoano samaki ingekimbia, lakini samaki inaangalia kachakula ka. Sasa katika kuna ndoano pale ndani. Akishakuwa frere hapa anakuja kuangalia ni nini nyingine hii? Ndio tunaweza kuambia sasa, angalia kuna ujumbe wa wakati. Ndio maana unaona tunakaa vitu tulivyo hapa, kuna ujumbe. Mungu alituma mtu kulingana na hiki, kulingana na hiki. Na wengine wetu nyinyi wenyewe mnajua wengine walikaa miezi hawajaelewa ujumbe ni nini. Wengine walikaa wakishuku. Hata tukisoma ujumbe hapa wengine wanasikia mule ndani, huu vitabu ni bunini. Wengi wenu mko na ushuhuda. Sasa ndio unataka mtu mwenye hata hajasikia kitu umwanzie ujumbe, ujumbe, ujumbe. Hatuelewi neno ni nini. Petro alipohubiria wandugu pale Pentecost mara ya kwanza, Roho Mtakatifu aliposhuka aliwaambia, hili mnaoliona ni lile ambalo nabii Yoeli alilisema. Kwa sababu Wayahudi walikuwa watu wamejengwa kuelewa manabii. Lakini alipofika kwa Kornelio hakumwambia unaona Yoeli, hakumwambia kwa sababu Kornelio alikuwa mataifa, hajui nabii Yoeli. Amen. Lazima tujue Petro yule yule. Kwa Wayahudi anawanukulia manabii. Kwa mataifa anawaambia tu injili tu tupu. Vile Yesu alikuja, angalia huyu alimtukuza. Kornelio nimeshaamini tayari. Amen.
Waambie ufalme wa Mungu unakaribia. Branham anasema kitu fulani hapa katika huyu Melkisedeki ni nani? Ilihubiriwa 65 mwezi wa pili tarehe 21 jioni. Melkisedeki huyu ni nani? 65 mwezi wa pili tarehe 21 jioni, paragrafu ya 117. Nitataka ndugu uwe haraka kusearch na unisaidie kusoma. 117.
65.
Mwezi wa pili 21. Kwa kuwa wa milele pamoja naye hapa mwanzo, ule uzima wa milele uliokuwa nao, wazo lake la ulivyokuwa, alitaka tu uwe wewe, alitaka mimi nisimame mimbarani, tuseme. Nabii anasema wazo la Mungu la milele, alitaka yeye Branham asimame kwa mimbara saa ile. Wazo la Mungu la milele vile alikusudia, alitaka jioni Sunday hii ya leo saa hii Mungu aliona milele mimi nisimame hapa. Hiyo ndio kusudi ya Mungu ya milele. Ndiyo, endelea kama mpashika.
Alikutaka
Ali
wewe uketi kitini usiku wa leo.
Mungu milele alitaka ukae pale kwenye unakaa pale usikilize ujumbe. Mungu hakutaka ukae nyumbani. Hilo ni kusudi la Mungu la milele. Alikutaka wewe uketi pale kwenye kiti usiku wa leo, hata tuseme mchana wa leo sisi. Hivyo ndio vile Mungu alitaka milele. Ndiyo,
Ndipo tunatekeleza kusudi lake la milele.
ndipo tunatekeleza kusudi lake la milele. Katika Mamlaka sehemu ya kwanza paragrafu ya 19, ya 19 mwishoni ndio kwa nitasema. Anasoma hivi: tumewekwa tu hapa kwa kusudi fulani, kutekeleza jambo fulani. Hapa duniani tumewekwa kwa kusudi tu fulani. Kuna ndugu ameanza kusinzia. Tumewekwa hapa kwa kusudi fulani, kutekeleza jambo fulani. Hilo jambo likiisha, tunatolewa duniani. Nataka mnisikilize kwa makini. Fre, tumewekwa. Hata useme ndugu, mimi Mungu asifiwe, tokea nimezaliwa sijakuwaka na mambo ya malaria nini, mimi nakuwaka tu niko na nguvu tu hivi. Kusudi likiisha, shida tu itatokea kutoka mahali tu na utatoka duniani. So usijivunie kwamba mimi niko na afya, sikuwake na shida. Usijivunie hiyo. Ama hata kama wewe unakuwa mimi kila siku ndugu ni mashida mashida mashida, usijali na hiyo pia. Tumewekwa tu hapa kutekeleza kusudi fulani. Kuja kanisani ni moja ya hizo kusudi.
Amen.
Tuliambiwa tusikose kuja kanisani. Amen. Kuomba neno la Mungu ni moja ya hizo makusudi pia. Alituambia hivi, ombeni bila kukoma. Nabii anaendelea kutusaidia. Vema, sasa wengi wa hawa akina mama wenye nyuso nzuri walioketi hapa, baadhi yao wenye umri wa miaka 70 ama 60 ama 70, wangesema nimefanya jambo gani ndugu Branham? Umewalea watoto wako, umefanya ulilopaswa kufanya. Nabii anasema kuhusu wamama ambao tayari ni wazee, wameamini ujumbe, washakuwa wazee. Sasa naangalia miaka yangu yote, nimefanya nini mimi? Anasema kwamba ulilea watoto vizuri, wakajua neno la Mungu, ulifanya kile ambacho ulipaswa kufanya. Wewe mama ambao hujakuwa mzee, nabii anasema wamama wa miaka 60, 70. Ndio naangalia hii maisha yangu yote 70 imeishi, sijamfanyia kitu Kristo. Nabii anamwambia tulia mama, ulilea watoto wako, ulifanya kile ambacho ulipaswa kufanya. Wewe mwenye hujafika miaka 60, 70, unafanya nini?
Shuka anasema hata kuhusu wazee. Labda baba mzee anayeketi hapa aseme vema, nililima mashamba, nimefanya hivi, sikuhubiri kamwe. Lakini wewe ulifanya yale ambayo Mungu alikutuma kufanya. Huyo baba amekuwa mzee na alilima shamba miaka yake yote, kuja kuamini neno la Mungu ameshakuwa mzee. Sina nguvu tena, sijahubiri, nitafanyaje? Nasema ulishafanya kenye ulipaswa kufanya. Hiyo mashamba yenye ulilima ukalisha watu chakula, basi Mungu alitaka ufanye hivyo. Wewe kijana mwenye ungali na nguvu ya kushuhudia jirani yako neno, unafanya nini? Ni makomedi tunacheza kwa masimu zetu tu, vitu vya vichekesho. Tumeonya ile jambo mara na mara, mpaka hivi juzi tena niliona ndugu mmoja akiweka kuku imezungukwa sijui na nini tena hapa kubona ne hapa tena.
Ah. Mm.
Na hayo mambo yamesemwa na kusemwa na kusemwa. Ndugu, inaonyesha wewe ni wa asili gani?
Kabisa.
Wewe ndio kusudi ulitumwa duniani kuja kufanya hilo. Sijui. Lakini mwakili yako uweke kwamba hapa umewekwa kwa ajili ya kusudi fulani. Likiisha unaondolewa. Aidha nzuri ama mbaya. Amen.
Amen.
Narudi kwa huyu Melkisedeki na mahali ambapo tulisoma. Tuseme wewe umeketi usiku wa leo ndipo umetekeleza kusudi lako la milele. Na yeye aliyeondoka nyumbani alikuja tu ulimwenguni kutekeleza kusudi lake, sivyo? Na ndipo inapokwisha unarudishwa tena katika hali ya utukufu. Kusudi Mungu alikuletea ndugu, likiisha Mungu anakuchukua na kurudisha mwali ya utukufu kama ulimtumikia Mungu. Na kama ulikaa nyumbani na watoto wako peke yako, basi hiyo ikiisha anakuchukua, unajua ni wapi utaenda.
Dhaifu.
Kazi ya Mungu ni mingi,
Matatu machache.
watendakazi wachache. Bwana wa mavuno anataka watendakazi waongezeke nyumba yake.
Ndio.
Mnisikilize kwa makini ndugu zangu. Utaratibu wa kanisa ulihubiriwa 58 mwezi wa 10 tarehe 7. 58 mwezi wa 10 tarehe 7. Paragrafu ya 5 mpaka 11. Tusikilize hapo alafu tutaenda 16, 19 baadaye. 5 11.
Tunaamini katika kuhesabiwa haki kwa imani. Warumi 5.
Tunaamini hapa tunaamini katika kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Si tunaamini hivyo? Warumi 5:1. Ndio?
Tunaamini ya kwamba baada ya mtu kuhesabiwa haki kwa imani, yeye ana amani kwa Bwana Yesu Kristo.
Ndio.
Bali inawezekana kwamba mtu yuyo huyo anaweza kuwa na tabia kama vile kunywa pombe, kuvuta sigara na kutenda mambo ambayo hayampasi kutenda, tabia mbaya za kimwili.
Ndio. Ndio. Tunaamini mtu tunaweza kumuita ni frere, amehesabiwa haki, amekuwa na amani na Mungu kwa sababu amekubali kubatizwa kwa jina la Yesu. Lakini tunaamini bado huyu mtu anaweza kuwa na tabia za kimwili kama tamaa ya pombe na kuvuta sigara na hasira kali yenye haishaki. Hiyo ni alama ya kuonyesha bado umehesabiwa tu haki kwa njia ya imani na hujasonga hatua nyingine. Mtu yani unaona kuna tabia ambayo haikuachaki. Unaweza kukaa muda wa mwezi mmoja, miezi miwili, kama shida hakuna shida ikitokea tu ile tabia tena inatokeza kutoka sijui wapi. Bado ungali tu katika kiwango cha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Lakini sita,
Kisha tunaamini damu ya Bwana Yesu Kristo inamtakasa mtu huyo kwa utumishi wa Bwana.
sasa ndipo damu ya Yesu inakuja juu ya mtu, inatakasa. Kutakasa ni nini? Ni kuondoa ule uchafu, ile tabia ambayo inakusumbua sumbua. Kazi ya damu ya Yesu ni kuja kuiondoa.
Ukiona mtu alikuwa na tabia fulani na hana nayo tena, yani huyu mtu ametakaswa, amesonga hatua nyingine inaitwa kutakaswa.
Amen.
Na wengine wanapofika hapo wanadhani kwamba tayari amepata Roho Mtakatifu. Lakini hiyo ni hatua inaitwa kutakaswa kwa damu ya Yesu. Yaani ule uchafu, zile tabia zinaondolewa mbali. Lakini kama hizo tabia zenye ulikuwa nazo bado ungali na zenyewe, hata hujatakaswa. Hivyo ndivyo tunavyoamini Nabii anasema. Ndiyo.
Na hiyo ni kusema tunaamini katika utakaso kulingana na Waebrania 13:12 hadi.
Ndiyo. Na mtu akishatakaswa, ndugu, mtu akishatakaswa, Nabii anasema kwamba mtu huyo ako tayari kwa ajili ya utumishi wa Bwana.
Amen.
Mtu akishatakaswa dhambi ako tayari kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Ndiyo.
Kwa ajili hii Yesu naye ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango. Nasi tunaamini ya kwamba utakaso umefundishwa katika Agano Jipya na unakusudiwa kwa waamini wote wa wakati wote wa Agano Jipya ambapo tunaishi sasa.
Ndiyo. Ndiyo. Kila mtu lazima atakaswe. Ndiyo.
Pia tunaamini ya kwamba baada ya huyo mtu kutakaswa, tabia mbaya humwacha mtu huyo.
Mtu akishatakaswa hana tabia mbaya tena. Ukitakaswa tabia mbaya zinakuacha. Zote zinakuacha. Hivyo maana yake nimetakaswa fulani. Tabia mbaya zimekuacha. Ndiyo.
Yeye anamwamini Bwana Yesu Kristo na tabia zake zimeondoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Tunaamini ya kwamba basi yeye yuko tayari kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu
Sasa unaona huyu mtu akishatakaswa tabia mbaya zimemuondoka zote, ako tayari sasa kupokea Roho Mtakatifu. Sasa wengine hizo tabia zinapoondoka nadhani tayari amepata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sasa ni tukio. Lakini utakaso ni kuondolea mbali tabia mbaya ndani yako. Ndipo Roho Mtakatifu anakuja kama tukio la kukubali kwamba tayari umetakaswa. Nilikubali kazi ya kutakasa huyu mtu. Nimepokea hii kazi ya utakaso. Anakuja kutia muhuri kukubali ile kazi. Amen. Ndio. Huwezi kupata Roho Mtakatifu bila tukio, ndugu. Ni tukio. Ni kitu kinafanyika ndani. Hata inawezekana kama hata hauku, lakini kuna kitu kimetukia ndani ya maisha yako. Lazima uwe nacho. Ndio.
ambaye hufa kama kujazwa kwa mwamini, kisha wakati huyo mwamini deshi.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni kama tu kama vile nimefundisha mara nyingi, kama kuitwaa gilasi kutoka kwenye kitalu cha kuku, kuihesabia haki ni kuitwaa tayari kwa matumizi au.
Ndio. Acha tucheze hili. Na pia nasema kwamba kuhesabia haki ni nini? Huyu mtu hako Mkatolika. Ndio tunaimbaga nilikuwa dhehebu Katolika, Yesu akaniita. Mtu huyu ni Katolika. Huyu ni Methodist. Huyu ni Cornerstone. Unakaa muda unapiga malewa ya Yesu na nini, haya mambo yote uliyoyafanya kule. Mungu anaona yule mtu anafanya ambiance nani mtoto wangu huyu. Mungu anakuita. Ndugu fulani, kama vitu tunavyosema hapo, unaenda unashuhudia mtu, ndugu fulani alikuja akakushuhudia ujumbe, hii kitu ni ya kweli. Unaletwa, unafika hapa, ninaamini. Wangapi watabatizwa? Unainua mkono juu, nitabatizwa. Maana ya hiyo ni kuhesabiwa haki kwa njia ya imani. Umekubali vile ulivyohubiriwa kuhusu Yesu, ukija hapo unaamini, una amani na Mungu. Na Yakobo akaongeza kwamba unaweza kuwa na ushirika na watakatifu. Tunakuita frere, tunakuita sere, lakini bado haujaokoka. Huko siku kuokoka. Na pia anasema tunaamini huyo mtu huyo huyo anaweza bado kuwa mkunywa pombe. Ndio mzee, frere amekunywa pombe. Bafrere wanakunywaga pombe. Bafrere wanakunywaga pombe. Na pia ishasema
Amen. Anaikunywa.
bafrere wanavutaka sigara. Kwa sababu huyo mtu aliyebatizwa tayari ni frere. Ako na amani na Mungu, tuko na ushirika na yeye, lakini hajaokoka. Tunamuita frere, frere, hivi.
Kumbe anatoka hivi.
Kumbe akitoka kule chepe.
Chepe kabisa.
Kuna wafrere wengine walikunywa pombe siku ya Bonane.
Ibona nei.
Walisherehekea Bonane mwaka mpya. Ni frere. Lakini akifika pale anafanya amen amen.
Ah.
Na mgoje ya hiyo hadi. Yeye haelewi alitoka wapi, anaenda wapi.
Ah, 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 ah.
Tu ulipokea neno, ujumbe wa wakati. Anaishia tu pale.
Chichampa. Chichampa kabisa.
Na kweli alipokea ujumbe wa wakati. Neno la mzuri, bafrere wanakuwa wanapendana. Ile kanisa yetu hapa kote Kakuma, hakuna kanisa kama yetu. Frere
Kumbe
tayari ametolewa katika kilabu fulani ambacho alikuwa Mungu anamleta mnyumba yake.
huh.
Hatua ya pili inayokuja sasa ni kuanza kama vile mama unaweza unatembea kujalala fulani unakuta si ni kikombe yote kizima walitupa hapa hii. Acha nichukue. Ndio unaletwa mnyumba ya Mungu. Ungali na uchafu yote ulikuwa nayo kujalala.
Mm.
Kazi tu kitu moja mwenye Mungu aliona, alikuona akakurumia miongoni mwa wale wengi akakutoa kule na kukuleta mahali salama.
Mm.
Lakini uchafu ile yote ulikuwa nayo kujalala yote iko mule ndani. Ndio sasa hatua ya pili sasa, yule mtu ambaye alichukua kile kikombe kabla hajakiita alikuwa na maono. Hichi nikikiita nitakuwa nakiweka kumeza yangu pale kukona, itakuwa inanisaidia hivi. Kwa sababu ya kutimiza hilo ndio unachukua sasa, unaanza kukiosha sasa. Unakiosha kwa sababu gani? Ili utimize kusudi la wewe kukiita. Ndio inaitwa utakaso. Zile tabia sasa zinaanza kuondoka ndani yako. Ti mimi, mimi, mimi ndugu, mimi, yule umimi wote unaanza kuondolewa sasa. Na hapo ndipo kuna taabu katika ulimwengu wa Kikristo. Mtu anakuja, mtu anadhani ameokoka. Ndio maana mashemasi anaweza kuambia ndugu, tunakaribia meza, nimeshaokoka. Uko na Roho Mtakatifu, niko na yeye, anaelewa vile alibatizwa amepata Roho Mtakatifu.
Ah, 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 ah.
Lakini mtu yule yule anachelewa kanisani vile anataka.
Voilà, voilà.
Anakuambia rezo, nilikuwa kwa kazi frere. Na anaona hii ni rezo inatosha.
Les fruits. Kwa kazi.
Et pourtant frère Branham anasema Roho Mtakatifu hawezi kuwa ndani mwako na milango ya kanisa ifunguliwe na akae na wewe kule nyumbani umetulia bongo yako.
Na jamais, jamais.
Hawezi kukuweka na amani. Sio Saint Esprit.
Jamais. Kabisa haitawezekana.
Haiwezekani.
Hiyo ni uongo.
Sasa watu wengine wamefika hiyo kiwango na nadhani amepata Roho Mtakatifu. Kumbe hana naye.
Anaenda kupiga panja moja. Pa.
Frère Branham akaenda mbali akasema Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, hata mkanisa mko shida, hawezi kukimbia kukusanyika.
Ah.
Atakuwa anakuja kuja kukusanyika tu hata kama kuna shida ndani ya kanisa.
Ndio. Amen.
Yaani sio kwamba wewe unaweza kuwa ile kanisa imezidi, lakini Roho Mtakatifu atakulazimisha aenda kukanisa.
Enda huko.
Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Ni kiwango kingine ya juu ya maisha ya kawaida ya mwanadamu.
Amen.
Amen.
Amen, frère. Parole, frère.
Ukiletwa pale unaanza kutolewa zile tabia tabia. Kama ulikuwa unapenda penda kuangalia bafrere, ulipokuja mkanisa sema Mungu tata mune ombi. Bafrere wako hivi. Kanisa ya ajabu hii. Wote bapole. Unaanza kuangalia. Frere, hiyo inakuwaka. Mtu anaanza kuchagua nani yule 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 wangu yule.
Mm.
Hiyo ni kawaida. Umeitwa watu ngana uchafu yote.
Ngana
Ule ule.
Ule ule frère.
Wow.
Ndugu anakuja hapa nashukuru Mungu, mimi ukasema Mungu wangu. Unasema haleluya. Na unaona yule yule mwenye ulikuwa unasikia ameimba. Tabia za mwili. Ndio maana watumishi tunahangaika, mwache hiki, mwache hiki. Ama watu hawajatakaswa. Ni basele lakini bado tabia za mwili ziko pale ndani.
Tuambie tujue.
Huyo ndugu ni frere ndio, ameshacheza hata mara nyingine katika roho, lakini bado uchafu aliotoka nao jalalani umo mule ndani. Alafu huyo mtu anapotakaswa Anaposafishwa ule uchafu unaondolewa, zile hamu alizokuwa nazo zinamtoroka, hajui zinaendaje, hawezi kujielewa, zimemtoka, hata yeye hawezi kueleza. Huko ndiko kutakaswa, lakini haujakaa salama bado.
Amen, amen. Mm.
Na Biblia inasema bado hapo tena shetani anaanza kuleta uchafu mwingine na utupe tena.
Mm.
Sasa maana ya kule kutakaswa, na Biblia inasema ni sababu ya uko tayari sasa kutumika kwa kusudi Mungu alilokuitia, ndio maana unaoshwa. Na ninaamini kuna watu wameshaoshwa na Mungu hapa.
Amen. Amen, amen, amen.
Sababu ya kule kuoshwa ni kuwa tayari kwa ajili ya huduma. Wangapi wameoshwa hata huduma hawajui iko wapi? Nafikiria huduma ni kuhubiri tu. Nafikiri huduma ni kuwa shemashi. Kutakaswa, na Biblia inasema ni neno ambalo liko na maana hizi mbili. Na Biblia inasema ni kuokota kitu, kukiweka mahali, kukiosha, hiyo ni maana yake ya kwanza. Na maana ya pili ni kukiweka tayari kwa ajili ya kuanza kukitumikisha. Kimewekwa kando, yani unapokiosha unakiweka mkabati, ukijua kama ni wakati wa tasi, hii ni tasi nimeiokota ilikuwa chafu, nimeshaweka hapa jagi yangu, nikihitaji tukisonga chakula jioni nitachukua hii jagi nianze kuwekea maji ya kunywa kumeza. Ndio maana ya kutakasa, unaweka kando kwa sababu ya kuanza kukitumia. Mungu akikutakasa anakuweka kando aanze kukutumia.
Amen. Ndio.
Ndio nasikia mtu, nimesikia sauti niambia hivi, lakini nilipinga nikaona kwamba si ya Mungu nikaacha tu. Inawezekana hujatakaswa.
Mm. Kabisa.
Roho Mtakatifu ndio wako mbali kabisa. Kwa sababu utakaso wenyewe ndio unakuweka tayari kwa ajili ya kuanza kutumikishwa.
Amen.
Wakati sasa Roho Mtakatifu anakuja sasa anachukua kile chombo ambacho kimeshatengwa tayari kwa ajili ya huduma, Roho Mtakatifu anakuja anakijaza kile chombo. Kikianza huduma sasa ndio Roho Mtakatifu ameingia. Mungu anataka sasa aanze kukitumia sasa. Roho Mtakatifu anaingia ndani ya kile chombo, anaanza kukutuma. Enda hospitali, kuna mtoto wangu ni mgonjwa. Enda muombe. Nasema ndio baba. Tulisomewa hapa nabii anasema kwamba mtu akifika pale kwa amen papa. Mnakumbuka? Amen papa. Enda kwa magoti, kuna mtoto wangu mahali fulani kuna shida. Amen papa. So wewe ni mtumishi. Amen. Ndio somo ndugu.
Kuitwaa gilasi kutoka kwenye kitalu cha kuku, kuihesabia haki ni kuitwaa tayari kwa matumizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unakusudia hilo moyoni.
Ndio.
Hivyo ndivyo Mungu anavyomtendea mwenye dhambi. Yeye yu angali mchafu.
Mungu anatendea dhambi mwenye dhambi hivyo. Yeye anafanya nini?
Yeye yu angali mchafu.
Bado ni mchafu.
Kisha anasafishwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Ndio.
Basi neno takasa lina maana mbili. Maana yake ni kusafishwa na kutengwa kwa ajili ya utumishi.
Ndio.
Katika Agano la Kale madhabahu yalitakasa chombo kisha kikatengwa kwa ajili ya utumishi.
Ndio. Ndio, ndio.
Tunaamini ya kwamba Roho Mtakatifu anakitumikisha chombo hicho hicho, ya kwamba Roho Mtakatifu si hatua nyingine ya neema, bali ni ongezeko la neema ile ile ambayo humjaa mwamini kufikia kiwango ambacho ishara na maajabu kama vile zile karama za kimitume ambazo zimetajwa katika Wakorintho wa kwanza 12 zinajidhihirisha zenyewe kupitia kwa mwamini huyu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio frere. Lazima najua sema Roho Mtakatifu sio kitu kingine, ni ongezeko la ile tu neema ya kutakaswa. Ukishatakaswa umeweka kando kwa ajili ya huduma, ndipo Roho Mtakatifu anakuja kuongeza ile neema ya utakaso na ishara zinaanza kuonekana ndani ya maisha yako. Zile kazi za kimitume zinaanza. Ndugu fulani hakuna kipawa cha simulisikia ile siku tulicheza nani kanda ya ndugu Branham hapa, ndugu fulani akaanza kusema kwa lugha, simulisikiaka pale pale, ndugu mwingine akaanza kutafsiri.
Mm.
Ni ongezeko la kazi ya Roho Mtakatifu ndani mwako, neema ya Mungu.
Amen.
Watu wanaona maono, watu wanasikia hiki na kile, lakini ndugu, hii maono ya miezi miwili inapotea.
Sio maono ya kujazwa na Roho Mtakatifu.
Ce n'est pas possible.
Maono yaendaki konje. Asema Bwana asiendaki konje.
Eh. Oh. Sema kwanza. Tusikie.
Mungu atusaidie. Hapa hata ibada ya kawaida hapa asema Bwana zilikuwa zimejaa.
Si ndio?
Ziliendaka wapi?
Zimepumzika.
Zilitulia.
Na Biblia inasema hizo ni karama za kimitume.
Recreation.
Hekima, maarifa, uponyaji wa miujiza, uponyaji wa kiungu, lugha, fasiri ni karama za kimitume ambazo ziko ndani ya Wakorinto.
Amen.
Kila mtu aliyepata Roho Mtakatifu lazima awe na moja ya hizo. Lazima. Lazima. Yako ni gani? Unasema ndoto? Hapana. Frère Branham anasema ndoto sio njia halali ya Mungu kutumika na watoto yake.
Eh, tukae wapi?
Mkae mu Wakorinto 12. Kuna karama mbalimbali. Roho ni yule yule, anapeana neema tofauti. Mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, mwingine neno la maarifa. Unawezekana hujawahi kutabiri, lakini kuna maarifa ya neno.
Amen.
Kitu kikija unasema, ndugu, neno la Mungu linasema hivi. Kila wakati unaongoza wandugu ni karama ya maarifa.
Amen.
Uko nayo. Mwingine kuna karama ya imani. Dada atasikia mtoto ameanguka chini mwingine anasema mwache kulia badada, chukue mtoto tumuombe. Ana karama ya imani. Wewe uko na nini na uko na Roho Mtakatifu? Mwingine kuna miujiza, mwingine kuna uponyaji wa kiungu.
Amen.
Mtu akigonjwa anasikia sasa nimeingia mkazi hivi. Kiko mule ndani. Sio kitu waambie unapasa tu uenda uanze kuponyea wagonjwa, hapana. Ni Roho Mtakatifu ndio anafanyaka.
Amen.
Watu walio na hivi ndugu, nasikia kama ripoti, nasikia pastor, nilikuwa mahali fulani nisikia kitu fulani sikuelewa, nikajikuta nimefanya hivi. Sijui ni nini, sema ndugu, Mungu akubariki. Endelea. Na nasema hizo vitu ni moto unakuwa unawaka ndani ya mtu, huwezi kuuzuia.
Amen. C'est vrai.
Lakini Bakristo wenye bako tu baridi hivi, mtu miaka 5 mjumbe hajui kazi yake ni nini, ameitiwa. Morne. Unajua morne ni nini?
Ndio.
Amezaliwa mfu.
Eh.
Ndio.
Kupitia kwa mwamini huyu Roho Mtakatifu anapoingia,
Ndio. Unaniuliza ndugu, kwani wewe ndugu nahubiri unajua karama yako? Ndio ndugu. Najua. Mungu aliniambia na nina imani na zenyewe. Amen. Unajua huduma zako? Najua. Hiyo ndio ishara nimepata Roho Mtakatifu. Ndio Roho Mtakatifu akija kufanya kile kitu naye basi nikiangalia maandiko na ngasema ni kweli hiyo ni Mungu. Amen. Yes. Ndio nabii anasema kwamba unapoendea kuombea mgonjwa ama mtu yote wa mapepo, afadhali ujue unalolisema. Hiyo ndio inatupea wasiwasi hata tunapoombea magonjwa. Haujijui wewe ni nani, haujui Mungu anakupea nini. Unaenda pale unaambia, nabii alikuwa anaambia mashetani, wewe shetani, wewe pepo, nakwambia chini ya kipawa cha Mungu na nguzo ya Mungu. Sasa anajua Mungu yuko pale na kufukuza uondoke. Chini ya kipawa cha Mungu ambacho nilipewa na malaika. Si mlisikia mara mingi alikuwa anasema hivi, chini ya karama ya Mungu ambayo nilipewa na malaika. Shetani akisikia vile, unasema ukiwa unajua kuna kitu kule nyuma kinakuhakikishia, sema hivi. Mungu atahakikisha ametimiza vile unavyosema.
Amen.
Ndio.
Roho Mtakatifu anapoingia kuchukua hizo karama.
Roho Mtakatifu anaingia, sawa karama unazaliwa nazo. Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako, anashika zile karama mateka, anaanza kuzitumia kwa ajili ya Yesu sasa. Ndiyo. Nami naamini ya kwamba
Naamini ya kwamba maandiko yanafundisha ya kwamba karama wala mito hazina majuto,
lakini hazikuwaki na majuto.
ya kwamba tunapozaliwa katika ulimwengu
Kidogo ndugu, hazikuwaki na majuto. Usiziamini sana. Usiseme kwamba Mungu akinitumikisha inakuwa kweli. Bongo yako. Maandiko yanasema hazina majuto. Ndio maana kila wakati zilete kwa neno. Zilete kwa neno.
Zilete kwa neno. Lakini Paulo alituambia tusitake sana. Takeni sana kama mzipende, mupende muwe nazo.
Amen. Amen. Kabisa. Amen.
Mutaki zikuwe mingi mingi ndani yenu.
Amen. Ndio kabisa mimi nataka.
Nilishangaa ndugu mwingine anasema naogopaga tu kufanya makosa. Nabii anasema ukifanya yani haujatumwa na Mungu. Mtu mwenye Mungu amemtuma haogopaki kufanya makosa.
Eh. Aha.
Sababu nabii anasema Mungu akikutuma anakutuma na vitendea kazi. Roho Mtakatifu hata kuacha ufanye makosa. Na makosa yakifanyika si neno liko pale. Utasahihishwa kwa neno na unatulia. Uendelee kufanyia Mungu kazi. Ndio.
Ndiyo, hazina majuto ya kwamba tunapozaliwa katika ulimwengu huu tunatumwa hapa kwa kusudi moja, hiyo ni kusema la Mungu. Na
Tunatumwa hapa kwa ajili ya kusudi la Mungu. Frere, au kusema mimi nilizaliwa baba yangu ni fulani, kwetu ni Uganda, kwetu ni Kongo, Bashilambo. Bongo yako ulitumwa hapa na Mungu. Wewe sio Mshilambo. Ulitumwa na Mungu duniani kwa kusudi fulani. Mimi ni Mrundi, unasema bongo. Mungu ndiye alikutuma duniani na uko na kusudi la kutumwa duniani.
Kabisa.
Moja tu nabii anasema.
ndio na ya kwamba hata kabla hatujakuwa watu wazima tukali watoto, zile karama tulizo nazo za Mungu zimo ndani yetu wakati huo, na ni kujazwa tu na Roho Mtakatifu kunakozifanya hizi karama kuanza kutenda kazi.
Ndio. Ndio. Asimamia pale. Unapojazwa na Roho Mtakatifu, karama zilizo ndani yako, yani kuzaliwa, kujazwa na Roho Mtakatifu kunatuma, kunasababisha karama ambazo zilizaliwa nazo tokea utoto zianze kufanya kazi. Weka swali kubwa, umezaliwa na Roho Mtakatifu? Tulisema somo letu ni nini?
Je, nisimame hivyo?
Je, nisimame hivi? Unapojazwa na Roho Mtakatifu nasimama naambia ndugu, nimepata Roho Mtakatifu. Yaani unataka kutuambia ndugu, vipawa ambavyo nilizaliwa navyo vilikuwa mle ndani vimelala, lakini kupata Roho Mtakatifu vinachemushwa na kuamushwa, vyote viko tayari kwa ajili ya kutumikia Mungu kazi. Ndio maana ndugu, naona tunakuwa hapa, shida ikishatokea ndio nasikia sasa unabii, Mungu alisema hivi kwa sababu ya hivi na hivi, shetani aliingia hivi. Shida ishatokea.
Hii imeshatokea. Hiyo ina kabla haijatokea.
Tuko na ugumu kuamini Mungu ama ni ile hali ya kuona watu tuko majaribu, lazima kuonekane vitu.
Boga boga frere. Tu tunatoa kabla.
Ya tunapaswa tuambiane ukweli. Mtoto ameanguka kwa Mungu alituambia ni yule fulani ndo aligusa, majaribu ilikuja hivi, mapepo ikaja nikaitwanga mpanga. Kwa nini haukuitwanga mpanga kabla havijakuja? Ukuje tuambie tu tumeviandika. Vikitimia tunasema hichi kitu Mungu alikuwa ameshatuambia. Ndio maana ya karama.
Voilà.
Vitu vingine tutakuwa na mashaka navyo tu.
Eh, kabisa. Ni kweli.
Oh, haleluya. Je, tusimame tu hivi?
Hapana.
Hawa watu Mungu akiwa na hii mali yote, ni mali ya ajabu. Mungu ako na mali ya ajabu yote, mali kubwa. Ndio shetani anakuja anafanya kitu tu kimya tu, shida ikishatokea sasa ndo Mungu amesema mwi mali yote Mungu ako nayo.
Sinafikiria.
Tena watu wanadai wako na Roho Mtakatifu. Siamini hilo jambo.
Ndio.
Hatukukuzama.
Kweli.
Na ndio maana unaona tunapata ugumu ndugu kusimama hapa na kusema ndugu dada fulani simama. Kwa ndugu mnaona dada fulani huyu ako na kipawa ya Mungu. Siku fulani hapa Mungu alinena kupitia yeye kwamba mvua itanyesha na saa 3:30 kesho yake. Na saa 3:30 haijafika mvua ikaanza kunyesha. Mungu anamtumia dada fulani. Na nabii anatuambia inafika mahali mpaka hata karama zinawekewa mikono. Tunasema ndugu kuja hapa. Hii karama Mungu ametupia karama ya lugha. Imethibitishwa ndani ya hii kanisa. Inaruhusiwa, Mungu ibariki ifanye kazi ndani ya hii kanisa. Tutaifanyia ahadi zenye kwanza mtu anaona kakitu, nilikosa kuja kuambia mchungaji, niliona wenda kitu imetendeka, tunasikia hata Mungu alikuwa ashaniambia hiyo kitu.
Uende wapi?
Kaa kimya maisha.
Toka hapo kenda Uende ukakae huko.
Uko na Roho Mtakatifu? Niko naye. Anafanya kazi gani?
Voilà, c'est ça.
Sasa niwaambie, karama za Mungu ni rada. Zile serikali ambazo zimeendeleza dunia zinakuwa na marada. Zinakuwa na rada. Kabla adui hajatuma bomu kule, rada hii nchi imeshaona tayari. Inaambia satellite ya hii nchi kwamba kuna bomu inatupwa kutoka nchi fulani. Zile zinatoka ma defense system zinaanza kuelekezwa moja kwa moja.
Iya ku
Zinasukumwa ili kukumbana na ile bomu. Kabla hajafikia watu tayari imerupuliwa angani. Ndio kazi ya karama. Irada za Mungu. Mchungaji, Mungu alisema baada ya wiki mbili kutakuja epidemia hapa. Watoto wataumwa sana. Fanyia mambo. Si tulikuwa tunavifanya hapa, mnakumbuka? Ita watoto, watoto wanaitwa tunawaombea. Mnakumbuka tulikuwa tunafanya hivi? Ndio vile neno la Mungu linasema.
na hii zimeenda wapi?
Ndio kazi ya karama ni rada. Kabla shetani haja tayari zimeshashika. Shetani ako na mpango fulani. Watumishi fulani, mchungaji fanya hiki na hiki. Ndugu fulani mtume, ndugu fulani kwa dada fulani kuna shida fulani, shetani anaandaa itokee. Ndugu aenda kwa ndugu fulani umuombe. Atafanya ajali, shetani anampangilia ajali. Enda kuombea, shetani kufikiria tayari tumeshamshinda.
C'est ça qu'il faut.
Ndio maana ya karama kanisani.
Ndio hivyo, ndio hivyo. Ndio hivyo. Kwa kanisa.
Amen.
Amen.
Na mtu ambaye Mungu anasikia kama Mungu amempea karama zimeanza kuonekana wazi, aingie mchumba cha karama, afanyie Mungu kazi mule ndani. Kuja aanze kufanyia Mungu kazi.
Thank you.
Ni rada za Mungu. Mbona kuja kututisha tisha tuangalishwe, angalishwe, angalishwe.
Angalisho ya.
Angalisho ki angalisho.
Mpaka angalisho na inaisha hivyo.
Tuambie ujumbe maana hiyo angalisho ni nini?
C'est vrai.
Amen.
Amen, amen.
Unajua kuna kwa intimidation za makarama.
Hapana, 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 hapana. Na zimelala
Amen.
kabisa.
Hivyo ndo kazi ya Mungu.
Si ndio hivyo?
Hata hizi ndoto hizi. Ndoto ilimwokoa Yesu Kristo kuuawa na Herode. Kuna ndoto, naambia sema ndoto ikishatafsiriwa tayari ni ono.
Amen.
Kuna ndoto mtu akiona ndoto hivi, unaona anakuja sema, ndugu, hii ndoto niliona Mungu alinionyesha ndugu fulani baada ya siku kadhaa ataingia kwa majaribu. Leta hiyo ndoto tuanze kuiombea. Usikae ni kitu nilionaga ndo ni kama ndoa hii majaribu hii. Wewe. Ndio watu waanza kupigana masimu, ndugu, twende kumagoti, twende kumagoti, watu kama ni usiku wa manane watu ndio wanaanza kutoa. Kwanza watu wanafanya kazi ya ajabu, Mungu aendelee kuwabariki.
Kabisa.
Ndugu fulani, dada fulani, na wewe twende kumagoti, kuna hatari imetokea. Hatari gani? Ndugu fulani ako hoi, kama si Mungu hatutakuwa na yeye. Na hayo mambo kuna mtu alionyeshwa siku huko nyuma. Na anatuambia kuna Roho Mtakatifu.
Ah, yeah. C'est ça.
Hiyo gharama unaweza kuweza kuilipa mbele za Mungu.
Kabisa.